Eti leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka mtamu wa 2020. Mtu akikwambia leo ni siku ya wajinga, kataa. Mwambie leo ni siku ambayo Tatumzuka wanatoa gari mpya aina ya Toyota Wish inayokuja kwako wewe mshindi wa Tatumzuka, ambaye very soon na kwenda kukutangaza kwa kuja kucheza nami leo hii Tatumzuka. Karibu katika Mzuka Jackpot. Jina langu naitwa Musa Hussein, la kwako tajiri nitalijua very soon. Gari inakwenda kwa nani? Natamani ije kwako. Ili ije kwako inabidi hivi sasa uicheze Tatumzuka. Tuma shilingi 500 hivi sasa kwenda namba ya kampuni ambayo ni 555111 na kumbukumbu namba utaweka namba zako tatu za bahati. Niko tayari kwa ajili ya kulianzisha gurudumu la leo na kuweza kujua mamilioni ya pesa yanakwenda kwa nani, lakini pia gari mpya aina ya Toyota Wish inakwenda kwa nani hii leo. Tukalizungusha kwanza gurudumu la bahati tupate namba ya bahati ya wiki hii. Katika mwezi huu Tatumzuka inakuletea kitu kipya, Mzuka Plus, inayokupa nafasi weye kujishindia gari mpya kila mwisho wa mwezi, mamilioni na bodaboda mpya kila Jumatano, yani bodaboda 4 kila mwezi, huko laki laki mpaka milioni 6 zikitoka kila baada ya dakika 5. Usiache kujaribu bahati yako kwa kutuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. Tatumzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
5, 4, 3, 2, 1.
Nambari yetu ya bahati kwa wiki hii ni namba 867. Kama ulicheza namba 867 kwa mpangilio wowote ule, fahamu ya kwamba simu yangu itakuhusu muda si mrefu kutoka sasa. Mwenye bahati leo hii wa kwanza ni mwenye tikiti A I L G Y A. Simjui ni nani, tumtafute kwenye line alafu tumhold, then tumtafute mshiriki mwenzie waje wacheze pamoja. Tuanze na huyu wa kwanza. Hello.
Hello.
Habari yako brother?
Nzuri.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatumzuka. Naongea na nani?
Ngoma Hassan Haji
Hassan Aji kutoka wapi ndugu yangu?
kwa Zanzibar.
Kutoka Zanzibari. Kubwa hiyo bwana. Upande gani wa Zanzibari? Bwejuu kule au upande upi wa Zanzibari bwana?
Natokea upande wa kusini Unguja.
Ah, kusini Unguja. Safi. Sasa nakuomba baki kwenye line kwa maana leo hii umekuwa ni mwenye bahati kwa kuweza kuingia katika Mzuka Jackpot na uenda ukashinda gari au mamilioni ya pesa. Sasa wewe baki kwenye line hapo hapo, usikate simu na endelea kukaa eneo hilo hilo. Tunamtafuta mshiriki mwingine wa pili ambaye anakuja kucheza naye. Sawa sawa?
Sawa.
Haya, ndugu yangu wa kwanza huyu kutoka Zanzibari. Tukalizungusha tena gurudumu la bahati tuweze kupata namba ya bahati ya mshiriki wa pili ambaye anakuja kuicheza hivi leo Tatumzuka ambayo imenoga ile mbaya, gari mpya aina ya Toyota Wish. Mwenye bahati anayefuata ni mwenye tikiti X U E X W B. Simjui ni nani, tumtafute naye pia kwenye line.
Halo.
Habari yako?
Halo.
Habari.
Salama tu.
Salama. Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatumzuka. Unaweza ukasogea pembeni kidogo tuweze kuongea ndugu yangu?
Halo.
Naomba usogee pembeni tuweze kuongea kidogo. Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatumzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Mohamed Omari.
Mohamed Omari kutoka wapi?
Niko huku Vikindu.
Uko
Vikindu.
Vikindu. Sasa bwana Mohamed, leo hii umekuwa ni mwenye bahati kwa kuweza kuingia katika Mzuka Jackpot, na dakika chache zijazo nitakuelekeza namna gani ya kuweza kucheza ili uweze kushinda gari mpya aina ya Toyota Wish au mamilioni ya pesa. Sawa sawa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Haya, baki hapo hapo kwenye line. Tayari imekwisha kupata mchezaji mwingine wa pili ambaye tunamuunganisha na yule mchezaji wa kwanza, sasa tuweze kucheza wote kwa pamoja.
Tatu Mzuka.
Hassan.
Halo.
Hassan, unanisikia vizuri eh?
Nzuri.
Omari, unanisikia vizuri?
Naam.
Naye Hassan unanipata?
Naam. Ndio, nakusikia.
Na Omar?
Ndio.
Omar unanisikia?
Ndio ndugu, nakusikia.
Haya. Sasa wote kwa pamoja naomba mnisikilize kwa umakini maelekezo ambayo nayatoa hivi sasa, ambayo ni maelekezo rahisi kweli kweli. Na maelekezo yangu ni kwamba hapa mbele yangu mimi kuna ubao ambao una namba. Na namba nilizonazo za bahati leo hii kwenu nyinyi watu wawili ni namba 1 na namba 2. Namba 1 na namba 2 ndio namba za bahati leo hii. Hasa kwa mchezaji wangu wa kwanza Hassan.
Halo.
Hassan, wewe unapata nafasi hivi sasa ya kuweza kuchagua namba ya bahati kati ya hizi nilizozitaja, namba 2 au namba 1 au namba 1 au namba 2.
Ndio.
Utakiwa kutamka tu namba yako ya bahati utakayoichagua, halafu automatically mshiriki wa pili atachukua namba iliyosalia, halafu mimi nitavifunua hivi vibao na kuambia nani ameshinda gari na nani ameshinda mamilioni ya pesa. Lakini dakika chache zijazo huenda wewe ukawa ni mshindi wa gari mpya aina ya Toyota Wish. Uko tayari kwa ajili ya kuchagua kibao chako cha zawadi?
Ndio, niko tayari kuchagua.
Haya, kati ya namba 2 na namba 1 unachagua namba ipi? Hassan.
Namba 2.
Namba 2. Safi kabisa Hassan kwa kuchagua namba 2. Sasa kabla sijakifunua nitakwenda kumuuliza ndugu yangu wa pili, Bwana Omar. Omar.
Naam.
Unanipata vizuri eh?
Nakupata vizuri.
Haya. Hassan yeye amechagua na kibao namba 2, maana yake kwamba automatically kibao namba 1 kinakuwa ni cha kwako.
Ndio. Halo.
Mimi nawapata.
Halo.
Hello?
Halo.
Haya.
Halo.
Nakusikia.
Nakusikia.
Mimi nakusikia vizuri.
Halo, mimi nilichagua sio Hassan, aliyechagua ni Omari.
Eh?
Huyo aliyechagua namba 2 ni Omari, mimi Hassan bado sijachagua.
Ndio nasema Hassan, wewe automatically kibao chako ni namba 1. Omar tayari amekwisha kuchagua kibao namba 2. Sawa sawa eh?
Ah, okay. Okay.
Ehe. Sasa kwa pamoja navifunua hivi vibao, alafu niweze kuambia nani ameshinda nini. Sawa sawa?
Sawa.
Haya. Mohamed,
Naam, nakusikia.
unanisikia eh? Sasa kibao namba 2 ulichokichagua leo hii, naomba nikifunue na nikwambie umeshinda nini. Sawa sawa?
Sawa.
Haya. Ndugu yangu Omar,
Naam.
kibao namba 2 ulichokichagua leo hii umeweza kushinda shilingi milioni 2 taslim.
Ndio.
Hongera, hongera sana ndugu yangu.
Ya, asante.
Na hivyo moja kwa moja ninayo furaha kubwa kumtamka ndugu yangu Hassan, yeye ambaye ameweza kushinda zawadi kubwa kabisa, zawadi ya kufunga mwezi huu na kufungua mwezi wa 4, zawadi ya gari. Hongera, hongera sana ndugu yangu.
Asante sana. Shukrani.
Unajishughulisha na nini kaka?
Halo.
Wewe unajishughulisha na nini?
Halo. Halo.
Ndugu yangu uliyeshinda gari, unajishughulisha na nini?
Mimi nashughulisha, mimi ni askari kusema kweli. Askari.
Ni askari. Basi hongera, hongera sana, narudisha zawadi hii nyumbani. Wewe utachagua tu kuweza kuitumia aidha kwa matumizi ya kibiashara au kwa matumizi ya kifamilia.
Asante sana.
Basi utapatia maelekezo namna gani zawadi yako hii ya gari utaipata. Sawa sawa eh?
Asante sana.
Ikinge familia na corona.
Halo.
Haya. Basi niwashukuru wachezaji wangu wote wawili, mtapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani zawadi zenu mutazipata. Leo ilikuwa ni nzuri zaidi kuweza kutoa zawadi kubwa katika wiki hii, na ilikuwa ni zawadi ya gari ambayo imekwisha kutoka tayari, lakini wewe endelea kuicheza Tatu Mzuka, kwa maana ushindi uliosogeza kwako kila baada ya dakika 5 wewe kuweza kuondoka na mpaka shilingi milioni 6. Namba ya kampuni ndio ile ile 555111, na kumbukumbu namba utaweka namba zako ngapi? 3 za bahati. Rahisi kuliko kumeza mate. Baada ya hapo utachagua mwenye dau ni shilingi ngapi unacheza. Kuanzia ni shilingi 500 mpaka 30,000 unaicheza Tatu Mzuka. Simple like that.
Tatu Mzuka.
Shughuli zangu mimi huwaga ni mbeba mizigo maeneo ya Jangwani kwenye mafuso. Juzi nakumbuka Jumatano nikawa nikapigiwa simu. Sasa nikajua masiara, nikamwambia kwanza kata, nipigie tena kuna makelele.
Nilishawishika kushiriki mimi mwenyewe kupitia matangazo ya kwenye TV, ikanihamasisha nikacheza. Nimeanza ni muda, kuna muda nikawa nimekata tamaa sijashinda, lakini hizi laki laki nilikuwa nashinda sana. Nimeshinda zaidi ya mara 5.
Kiukweli nijisikia raha sana sababu milioni 4 kuishika kwa pamoja Jambo kubwa.
Nilikuwa napika, niko jikoni, nikajikuta ghafla nikazima jiko kwa furaha nikaanza kurukaruka. Nilikuja kupika baadaye sana, baada ile furaha, yani nilikuja kupika baadaye sana.
Yaani wakati napata taarifa ya kushinda, mtu wa kwanza kumwambia alikuwa saiba wangu wa karibu Deo. Nimwambia, lakini hakuchukulia ile maanani kwamba nimeshinda, akaona kama namzuga fulani hivi. Kiukweli hela nilopata nitalipia watoto ada, ilobaki nitafanya biashara. Mama mwenyewe nina furaha nashindwa hata kuongea.
Biashara imepungua kidogo kasi, ila naamini kupitia hii pesa pia Tatumzuka nitakuza zaidi biashara yangu.
Tatumzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatumzuka.
Sikuachi hivi hivi mwanafamilia wa Tatumzuka, kwa maana kwamba nawacha na washindi 18 ambao kila mmoja ameshinda shilingi laki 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 laki. Huenda jina lako likasomeka kwenye screen. Nikutakia siku njema na tujihadhari sana na corona. Mikusanyiko isiyokuwa na ulazima kwa hivi sasa, pumzika home. Unapokuwa una stay home, pindi unapokuwa unajifeel uko bored, una nafasi ya kutengeneza pesa kupitia Tatumzuka. Believe me, kuna michezo fulani unaweza ukaicheza kwenye simu. Achilia mbali game, fikiria kuhusiana na Tatumzuka, urahisi wa kutengeneza pesa kila baada ya dakika 5 ukiwa home. Asante kwa kuichagua Mzuka Jackpot. Mimi naitwa Musa Hussein, tukutane tena Jumatano ijayo. Siku mwema. Tatumzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatumzuka.